Wanatembea mijini hapa wamevaa nguo za watoto wadogo. Mwanaume mwenye familia atembea mjini na watu wanamuona kama ni ndo fashion. Watu sehemu zingine wamuita baba, wamuita mheshimiwa, lakini anaweza toka hapa aenda mpaka kule amevaa kaptura. Ndo fashion imeingia kwa sasa hii. Mtu mwenye akili zake timamu, ana watoto, ana mpaka wengine na wajukuu, ana mke, lakini atoka ndani, waenda wapi wewe? Amevaa kaptura lake na kafulana kwake, aenda kazini, na wala hakuna mtu anayeona kama matatizo, hatuoni kama ni shida hii. Sababu haya Mtume kayasema, wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu, na likiharibika hili linyama hili limnofu likiharibika, fasada aljasadu kulluhu, ndo haya makaptura tunayaona sasa kwenye mitaa yetu. Mtu mwenye heshima zake tunamuona watu wana busara, amevaa na makaptura, tembea mjini. Mtu amekaa na watoto zake mabinti, avaa kaptura. Yangekuwa anaishi huko ndani tungekuwa hatuyaoni, lakini mpaka tunaona mtaani kabisa. Sio kwamba labda afanya kazi ngumu, ajenga jumba au afanya hiki, la, mtu mwenye busara zake kabisa amevaa kaptura mbele za watu, na wala hautasikia mtu anasema ndio utendawazi huu.